Yes, wewe mpenzi ambao unatazama sasa hivi tuko Bagamoyo kabisa ambapo kunafanyika party ya Tin White. Wametokea Wanyamwezi sana, lakini hapa mbele tuko na Baga ambao unajua kabisa ukimpa sini anaua sana. Mambo vipi bro?
Vipi shega?
Huyu Nyamwezi mwingi.
Oh, tikilikiti mwanangu.
Au sio?
Eh, tikilikiti.
Hongera kwanza, unafanya kazi kubwa sana.
Nashukuru sana mzee wa kazi.
Safi sana. Kuna mtu anakutazama anapenda kujua siri ya wewe kustiki kwenye ubora kwa muda wote ni nini hasa?
Sifa ni kubwa. Kwanza, cha kwanza ni zamu. Cha pili, unatakiwa sio kila kazi unafanya, unaangalia na kazi, unajua? Mara nyingine njaa zinavumilika, unajua yani sisi wenyewe wao tunakosa, sisi watoto wa fukara tumetoka katika maisha matumbo ambayo leo hamna, kesho tunakula, au sio bwana? Kwa hiyo tunatakiwa tuvumilie zile njaa zetu ili tuoneshe sanaa iliyokuwa rasmi kwa watu, yani tulishe vyakula kwa watu ambao wanaokula vile vyakula. Ya, ni hicho.
Safi sana. Nataka kujua kuna kipindi Bongo Movie kama ilidondoka fulani hivi lakini ukukata tamaa. Nataka kujua kwenye kile kipindi ulikuwa unapitia wakati gani, ukipita mtaani unasema Bongo Movie ni kama marehemu Kanumba kaondoka nayo, ni kama nini? Ile ilikuwa inakata kwa namna gani?
Unajua Bongo Movie haijawahi kufa, ila isipokuwa kutokana na maisha tunaenda kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital. Digital imehamisha kutoka kwenye CD au flash. No, kutoka kwenye CD kwenda kwenye flash au kutoka kwenye tape kwenda kwenye CD. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, lazima viteteleke. Hata ukiangalia Bollywood, Hollywood, hivyo vitu vipo. Isipokuwa tu natakiwa sasa hivi tuende, ndio maana unaona sasa hivi kuna wasanii wamekuja, ndio maana nasema wasanii wapya. So wapya, kwa mfano kama wasanii wapo kwenye social media, amini kwenye mitandao, watoto wana kiki wanafanya, tunaona kama kina Clam hawa, kina Steve nini ya na wanapata riski kwa sababu wameenda kutokana na ukandawazi unavyotaka.
Wamekuja na mafanikio makubwa yao.
Kwa hiyo Bongo Movie haijayumba, wapo. Sababu ukitaka kuniambia hata watu wanaochekesha kama kina nani hawa, mkali wenu. Ina maana si wapo wanafanya na watu wanapenda kwenye simu zao wanawaweka. Ina maana tu wale waliokuwa mwanzo mabrother, ina maana wao mistake tu tunafanya kitu gani? Unajua? Kwa hiyo Bongo Movie haijashake kutoka ila iliteteleka kutokana na digital, kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital hivyo tu.
Kwenda digital. Hiyo tu basi.
Yeah.
Safi sana. Napenda kujua wewe katika sini ambazo uaga kama unaziweza hivi nize kuonekana mgumu, mbishi, mtata. Nataka kujua inakupa wakati gani kuishi, wakati gani mgumu kuishi kwenye maisha ya kawaida mtaani na nini inakuwaje?
Kwa cha kwanza mimi siaminiki. Unajua hata hapo naona tulipokuja hapa. Hapa leo siondoke na peace. Yaani hata demu ikipita nikimwita hapa ataona kama namwektia. Hebu angalia nilivyovaa.
Muuni.
Yaani hapa siondoke na demu. Siondoke hata, yani hapa kuna maokoto, watu wanaokota, matajiri wapo kwenye basi ya tini wapo. Lakini nikimpata hata tajiri bwana, da mwanangu, nini nikimfuata nikisema da tajiri anambia wewe kaa kule. Hata kumfikia, unajua tajiri anakuwa na mabodyguard.
Yes.
Kumfikia kishaona hii sura ya Baga analiheshimu tofauti. Lakini tukiishi katika maisha ya kawaida tunaishi normal. Sababu mimi nimezaliwa na wazazi. Wazazi wana hofu ya Mungu, unajua mpaka nakuja huku mama anaomba Mungu mpaka ni Bagamoyo huku. Hivyo pia tuna familia, tuna watoto. Kwa hiyo maisha tunayofanya kwenye TV tofauti na maisha tunaishi.
Lakini namna wanavyokutreat mtaani ni kama wanachukulia
Mtu wa kazi, mimi nishaenda sehemu, nafika mimi sehemu watu wameondoka. Unajua? Na kuna hiyo baa niloifika kuna meneja ananiambia bwana Baga, ukiwa unakuja vaa kofia mpaka usoni.
Watu wanajua umekuja kututeka.
Unajua hii maisha yapo. Hii sanaa mimi nimeanza brother, nimeanza muda sana kidi mdogo.
Yes.
Kwa hata hii sanaa nilivyo wakati naanza hii sanaa nakupa siri hiyo. Hiyo yani nipo kwa chuzi pale nafanya, nilikuwa nacheza kama mteja before hata kina ndugu zangu wengine kama kina before kina Kitare.
Tale.
Wakati nacheza nilikuwa nafanya na kamia. TBC ni chombo cha serikali. Chuzi ana mabaga aliovaa shati, kama una nitakununulia mdogo wangu tende TBC.
Chomekea.
Yeah. Nikamwambia kwa nini brother? Ambaye vaa nilikwambia kwa sababu alikuwa bosi wangu pia director. Tukaenda tukakuta maaskari wamenisahau. Tukaenda mpaka kwa bosi wangu, bana huyu ndo Baga. Bosi yule bosi akaanza, wewe Baga mvua nilikuwa nimevaa nikumba no nilikuwa sijavaa kitu. Mvua hiyo shati, nikavua shati nikabaki na singlet. Wewe wewe. Kwa hiyo mtu aamini unachokifanya, unajua.
Yaani mpaka kone.
Uweze amini, sio ongee uongo, haki ya mtafute hata Mr. Chuzi atakwambia hicho kitu. Kwa hiyo ina maana hii sanaa nimeanza nao muda toka simjui mtu yote. Hii sanaa yangu watu wanakuwa waamini, huenda kama labda anachokifanya Ujumbe unafika moja kwa moja.
Kabisa.
Lakini mimi sipo hivyo, ni mtu mwema kabisa na imani. Nakwaje mzee? Na imani na huruma pia ya, ndio maana ningekuwa mimi mnyama nisingefika sehemu halaiki ya watu kama hii.
Kabisa. Kuna mtu anakutazama anataka kujua Baga kwenye mahusiano waga anakuwa mtu wa namna gani? Yuko romantic kweli au na nini kama unavyosema hata babies kukubali na kuaga kazi?
Naishi kama mtu wa kawaida, nisidanganye. Kwenye makasiriko nakuwa na makasiriko kama wewe. Kwenye swala la kupenda nakuwa napenda kama wewe. Kwenye masuala ya kujali na jali kama wewe. Kwa hiyo siwezi kuongea moja kwa moja na kuwa hivyo, huenda kama kuna mahusiano ambayo watu tuliofanya nyuma, sababu mimi nilivyo sijui kama na mahusiano au sio mahusiano. Sijaoa, ila mimi nimeolewa, ila nimeolewa na maisha.
Wewe.
Unaelewa vizuri, maisha yamenioa kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Hata mwenyewe umeolewa unajua na maisha.
Maisha.
Unajua, kwa hiyo kuna mahusiano na kuwa kama wewe unavyokuwa wewe kwa mahusiano yako, yani hivyo. Kuna ku react na react, kuna action na action, yani hivyo hivyo, whatever you want.
Sawa sawa. Kuna watu wakawa wanazungumza bana, ni kama Nagwa akaja kuichukua nafasi ya kwako. Nikasema nikipata wasaa siku moja kuzungumza na wewe nikuulize, unaamini hilo kwamba Nagwa kuna namna ameteka nafasi yako kwa sababu naye anacheza kama wewe vile vile?
Nagwa hachezi kama mimi. Nagwa,
Au wewe ndo unacheza kama Nagwa?
wewe unaonaje? Maana hilo swala ndio nijibie.
Wewe jibu.
Ah, wewe jibu kijibu, hii tugombani.
Wewe jibu. Wewe jibu.
Ikiwa kama hivyo basi mimi nitakubali mimi nacheza kama yeye, kwa sababu sanaa ipo hivi, labda nikwambie sanaa imeumbwa kimaumbo. Sawa? Utavyoifanya ndo watu wanavyokupokea. Mimi nimeanza kufanya sanaa muda mrefu sana, siwezi kuzungumza yeah.
Kabla ya Nagwa.
Kwa wao ni wadogo zangu wanakuja. Lakini wengine wakipata media kama hizi wanaongea, wanatamba, lakini unawaacha tu watambe kwa sababu mimi sio mwongeaji sana. Mimi na wewe tuje kukutana tukakaa tukapiga story, sio? Na sehemu kama hizi uje kuniona, sio mtembeaji.
Kabisa.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Msimkatishe mtu tamaa anachokifanya.
Acha afanye.
Ila tu unatakiwa umwambie kama aogope mtu ambaye wewe unafanya kama Baga, ogopa hicho mbaya.
Mbaya.
Na leo utayo umeshaacha alama. Mimi na kampuni yangu inaitwa, nimesajili mpaka serikali, inaitwa Nyayo. Warai nakwambia kitu, mimi na kampuni hata kuingia kwenye page zangu ipo Nyayo Empire. Sio ya uongo, nimesajili mpaka serikali, tukienda utaikuta kule. Bela. Nyayo Empire ina maana mimi ni mguu. Nikikanyaga nikiondoka wanakuja kukanyaga wengine.
Watu wana nani?
Kwa hiyo mimi usinifananishe na mtu yoyote. Yoyote. Yaani sio hawa watu wadogo watu. Mimi nitafutie hata size yangu naona Ulaya. Tutashindana kwenye Kiingereza, mimi naongea Kiswahili. Tuigize, tuwekewe kamera, director atoke hata kutoka kwao. Igiza Baga. Mimi nitaigiza zaidi, nitaigiza, yani nitakwambia wala ndugu yangu, huu moyo wako weka bondi, waufi.
Tunamaliza.
Yaani mimi naua, mimi nakutetea wewe haufi. Na watu kama hao siku nyingine usinifananishe nao kabisa.
Kabisa.
Yaani unanikosea kwenye next time nitakuwa sifanyi interview kwa sababu unanifananisha, unanipa challenge ndogo sana ambayo mtu abadiliki.
Ni wadogo. Sawa sawa, na hapo hapo. Wewe Tin White, Amin na Mkojani ni watu ambao unawafahamiana nao na wanafanya nao kazi.
Ya, muda mrefu, muda mrefu.
Nataka nijue yupo ukicheza naye unasema huyu bro ni very talented, ni nani?
Wote wazuri. Unajua swali zuri sana na watu wananiuliza mtaani. Tini ana flavor tofauti na Mkojani. Sawa? Mkojani ana flavor tofauti na Tini. Sawa? Kama ukiangalia hata ukiangalia challenge zao. Mkojani anachekesha akiwa anatumia rafuzi ya wa Kikojani Zanzibar.
Yes.
Sio? Na anaipatia, ndio maana naona ana stick pale. Tini anachekesha kupitia yeye mwenyewe tu vitendo vingi. Ndio maana stick pale. Kwa hiyo wote wanacheza vizuri na nawapenda. Yote anafanya naye kazi kutokana na yeye anavyokuja na mimi nampokea. Wewe unavyokuja mimi na hivyo unavyokupokea. Ukija hivi na mimi nakupokea hivyo kutokana na script yako unayotaka. Mimi unavyotaka mimi nataka, kama hutaki mimi nataka hivyo hivyo.
Ninavyozungumza.
Unajua?
Sasa hapo hapo kumekuwa na new generation kama ulivyozungumza na wanafanya vizuri, yupo Ikram. Leo kuna taarifa zilikuwa zinasambaa akapata ajali. Nikasema niongee na wewe kwa sababu wale ni vijana ambao pia unaamini kuwa unawaona na unaona wanachokifanya. Ikram pia amekuwa na mafanikio, anaonekana sana. Ulivyosikia hiyo kwanza ulichukuliaje na una nini cha kumwambia pia?
Mimi binafsi sio mfuatiliaji sana wa mitandao. Na ndio maana kuna kuposti kwangu inakuwa kidogo shida. Kiingia kwenye page yangu, ukitoa page labda siku 3 siku 4. Mimi leo kaja kunionyesha rafiki yangu Rukei, kaniambia bana da dogo apata ajali. Of course nilishtuka kwa sababu katika unajua dogo mwenye mafanikio mimi napenda yoyote. Lakini yule dogo si hatujai kukutana. Of course namjua kutokana na vitu anavyofanya, kutoka uongo sema mjui. Ila ni dogo ambaye ana vision kubwa sana. Unajua nilipata habari kwamba anasajili watu, anachukua mpaka watu wa brother kina Dude kina nani wanafanya.
Yes, anafanya nao kazi, yeah.
Kwa hiyo ni dogo ambaye kesho na kesho kutwa yake angemchukua Baga, angemchukua na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo mimi kidogo nimeshtuka. Ila kikubwa asiamini ushirikina, maana usiwa wasanii, mimi mwenyewe nishapata ajali brother na gari mbili. Gari yangu ya kwanza ni, no, gari ya tatu nipata ajali, ni poti. Nikaja kupata ST ajali. Unajua siri. Mimi mpaka mama yangu ananiambia usinunue gari tena, fanya vitu vingine. Kwa hiyo aamini kwamba ajali sio ushirikina. Apige goti amwombe Mwenyezi Mungu, ajue tu kama majaribu ya Mwenyezi Mungu. Lolote Mwenyezi Mungu analokupa pia lolote linaweza kutokea. Pia awe mwepesi kutoa sadaka. Pia kingine aumie sana kwa hili, yani aumie katika nimeferi wapi. Unajua wanasema ukijikwaa usiangalie mbele ulipodondoka, angalia ulipojikwaa. Awe makini. Sometimes yeye tayari Mwenyezi Mungu ashampa riziki, atafute madereva wengine afanye nao poa.
Asante sana DJ. Ndugu zangu wageni waalikwa,
Dogo anafanya poa pia, hata kama kitu chake kiliumia na imani atakirudisha zaidi na kile.
mabibi na mabwana na wote tuwafika eneo hili
Kabisa.
Yeah, mimi nimeumia of course.
la Kadanse, kwa heshima na taadhima,
Sawa, nataka kujua kwenye au upcoming ni yupi ambaye unaamini kwamba kwa sasa hivi iko vizuri?
ningeomba nimwite
Kuna Kicheche pia nadhani unakuwa unafuatilia kazi zake.
mama shughuli
Kuna kina Mr. Mwanya, kuna wengi wengi wanakuja. Yupi ambaye unaona ni tishio kwa sasa hivi au upcoming?
akiwa na timu yake. Simaanishi mama shughuli yanamaanisha mama White Philip akiwa na timu yake, lakini atasindikizwa na ndugu zangu
Mimi naona watu wanafanana fanana. Yaani hapo unaona wote wote yani like, yani
Wako lenki moja hivi.
wa matarumbeta.
sema tu, yani kuna vitu unaona kama waendeleza kufanya ubunifu unajua.
Kwa hiyo DJ utakata kidogo. Aziza, naomba uongoze jahazi zito, ongoza jahazi ndugu zangu wa
Ila unaona wote wapo rank moja, wanafanya vizuri wote of course. Wanafanya vizuri, mimi nawapenda unajua.
Mimi nikushukuru sana baba.
tarumbeta.
Ya,
Naomba
Kuna ile msemo
shukrani.
tuwalike wanakamati kutoka Kunguni kuja kutufungulia shughuli yetu kwa leo.
yako ya kihuni ya amini ya si ni ya kihuni niseme, tumalize nayo.
Oya wanangu, hapo wenyewe bado sio poa ujue.
Jamani, hii ni birthday, lakini birthday ya Maro imepangwa kitofauti na birthday nyingine.
Chupi kilemba tako dela msongo msongosho kundi swanga na meneso shikundu mandamba.
Kwa hiyo msishangae, hizi ni protocol ambazo zipo zimeandaliwa siku ya leo ili kila mmoja apate burudani yake.
Oya wana lindonga mwanangu, linonga kimba ujue, afu mdomo walo.
Burudani ni nyingi siku ya leo, familia ni kubwa iko hapa.
Tukiamua kuwalisha tunawalisha daile, unajua. Bado poa hapo au sio? Sheria afu itikeli mwanangu zinazingatiwa.
Napenda kutambua uwepo wa kaka yangu my
Oya wewe, tunakuchinja hapa.
Asante sana.
brother Tunda
Baridi mwanangu.
Unyama unyama.
Man yupo ndani ya